Ni ukaribishe tuweze kutazama tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni Juni ya tarehe 13, 2024. Karibu tuweze kutazama tetesi za soka barani Ulaya leo, na tuanze na beki wa Liverpool na England ambaye ni Joe Gomez ambaye ananyatiwa na klabu ya Bayern kuweza kutua katika ligi ya Bundesliga. Na Chelsea wanafikiria kumpa mkataba mpya kiungo wa kati wa Uingereza Conor Gallagher ambaye anawaniwa na klabu za Aston Villa pamoja na Tottenham. Alafu then AC Milan wamefanya mazungumzo na Aston Villa kuhusu mpango wa kumnunua beki wa Poland Matty Cash mwenye umri wa miaka 26. Kocha wa zamani wa Lille na AS Roma Paulo Fonseca anatarajiwa kuteuliwa kuwa mkufunzi mpya wa AC Milan, na wakala wa kiungo wa Aston Villa Douglas Luiz amekuwa akiwasiliana na mkurugenzi wa michezo wa Barcelona Deco, huku mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazili akithamini chaguo lake la majira ya joto. Mlinda mlango wa Liverpool na Brazil ya Alisson amekataa nafasi ya kujiunga na klabu ya Saudia ya Al Nassr. Mkufunzi wa Manchester United Erik ten Hag anatazamiwa kusaini nyongeza ya miaka miwili kwenye mkataba wake wa sasa, na kocha wa zamani wa Chelsea Graham Potter na meneja wa sasa wa West Ham Blom Carlos ndio wanaongoza mbioni kuinua Leicester City kwa msimu ujao. Na Chelsea wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa Bournemouth na England Dominic Solanke. Liverpool wanatarajiwa kutoa ofa kwa kiungo wakati wa Ureno wa Benfica Joao Neves mwenye umri wa miaka 19 siku chache zijazo. Na West Ham wanavutiwa na Max Kilman na wa Wolves, lakini beki huyo wa Uingereza anaweza kuigharimu pauni milioni 45 ili kuweza kumhitaji. Na The Hammers pia wanavutiwa na mshambuliaji wa Argentina mwenye umri wa miaka 21 Matias Soule katika klabu ya Juve. Wanahitaji ni huduma yake waweze kumsajili. Aston Villa wameanza mazungumzo na Marseille kuhusu uwezekano wa kumsajili kiungo wa kati wa Ufaransa Mateo Guedes, na Fulham wameelekeza darubini yao kwa mlinzi Luton Mwingereza Teden Mengi. Wanapanga kuwasajili mabeki wawili msimu ujao. Beki wa Tottenham Mwingereza Djed Spence amepiga hatua katika mazungumzo ya kujiunga na klabu ya Serie A Genoa kwa mkataba wa mkopo. Basi hizi ndizo tetesi za leo za usajili huko barani Ulaya. Nasema sina ziada kwa leo. Naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Basi kwa mengine mengi unaweza kutufuatilia hapa hapa tetesi za usajili Bongo, zote ziko hapa hapa.